Shalom, shalom watu wa Mungu. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na madhabahu haya yamelenga kwamba hata kama muda mwingine ulikuwa umekata tamaa ya kimaisha, ni lazima ujue kwamba wewe ni nyota inayong'ara. Ndio maana ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 anakuambia hivyo kwamba vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu ili wapate kuyaona matendo yenu mema, ili wamtukuze Baba yako aliyo mbinguni. Sasa leo nataka nikwambie hivi kwamba lazima uzidi kukua kila mahali, kila sehemu na kila wakati. Nataka nikwambie hivi, kwenye safari yako ya kutafuta mafanikio lazima utakutana na vikwazo. Utakutana na watu watakupinga, utakutana na mazingira ya kuwa fair, watu hawako fair, maisha hayako fair. Muda mwingine utaanza kulaumu serikali, utaanza kulaumu watu, utaanza kulaumu hali ya hewa, utaanza kulaumu vitu mbalimbali. Lakini Mungu anataka acha kulaumu, acha kujiona mnyonge, acha kujiona mdhaifu. Chukulia mfano Daniel, chukulia mfano Daudi. Je, angejiona mdhaifu na asiende kupambana na Goliath, je, angeweza kuja kuwa mfalme? Chukulia Samson, asingeweza kupambana na wale Wafilisti, je, angeweza kuishia wapi? Chukulia mfano Daniel, asingeweza kuwakatalia wale watu ambao walikuwa wanamzuia asisali, angefika wapi? Chukulia mfano Yusufu ambaye asingeweza kumkatalia mke wa Potifa, je, angeweza kuja kuwa waziri mkuu? Kwa hiyo kumbe maisha yako haijalishi umepitia vikwazo vingapi, lazima usikubali kusema mimi sitofanikiwa. Kila mahali, kila sehemu, kila wakati na kila unachokifanya, tamka mambo haya. Sema mimi nitafanikiwa katikati ya maadui, mimi nitastawi katikati ya changamoto, mimi nitakuwa mtu mkuu hapa duniani. Kabla ya kuondoka hapa duniani, lazima niache historia ya kudumu hapa duniani. Kabla ya kuondoka hapa duniani, lazima niache kitu cha kudumu hapa duniani. Kumbuka unapoweka malengo, kumbuka unapokuwa na ndoto, kumbuka unapokuwa na matarajio kwenye maisha yako, milango ya kuvuta vitu sahihi, watu sahihi, maisha sahihi na mipango sahihi kwenye maisha ndipo inaanza kufunguka. Lakini usipokuwa umejiwekea malengo, usipokuwa unapambana, usipoanza kumwamini Mungu kwamba unaweza kufanikiwa, mambo yote yanazibwa na unashangaa hata njia ya kutokea inakuwa ipo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba neema ya Mungu imeshatangaza utukufu na kibali juu ya maisha yako. Neema ya Mungu iko ndani yako na inataka wewe uanze kuchakata lolote utakalolifanya kwenye maisha. Ukiwa na imani litafanikiwa. Chochote unachotaka kuanzisha, iwe ni biashara, ukiwa na imani kwamba hautofeli, itafanikiwa. Inawezekana unaogopa kwamba kuna watu watakuja, watakuzuia, watakuroga, watakuchanganya, lakini hayo yote ni mambo ambayo unajitengenezea mwenyewe. Lakini yale ukiyakataa, hakuna jambo la kukuzuia hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Naona ukifanikiwa, naona ukistawi, naona ukiwa mtu mkuu, naona nyota yako iking'ara, naona leo ukibadili historia ya maisha yako. Love life. We love you. Shining Star Heavenly Embassy. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.